Team, karibu tumsifu Mungu tunapojiandaa kupokea.
Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Ayeye, leo hii Baba,
Nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Nimesikia leo hii Baba,
Nataka nione kwa macho.
kweli Mungu Baba, nimesikia matendo
Tena mfalme wa wafalme. Mengi mengi kwa ajili ya Adonai. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Ni ishara ya kusalenda kwa Bwana. Wanyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yeye Mungu peke yake apate kutukweza kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Haleluya. Ndio Bwana. Oh. Heri kumjua Yesu Bwana, Roho amka anitambua mali yake, hanipotezi niko kwake. Heri kumjua Roho amka ali mali yake, nikimfanyia kazi zake, ana na mashaka, yeye hapendi mimi nikishindwa, anipa nguvu.
Kae pamoja na sisi sote tunapoingia katika tafakari ya neno la Mungu na mafundisho leo, siku ya Bwana ya tatu katika majira haya ya Majilio. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea sana mbele zako asubuhi hii kwa jinsi ambavyo unatupenda na kutuhurumia na kututhamini sana. Watu wako hawa umeweka roho ya ibada ndani yao, ikawasukuma kuamsha asubuhi na ikawaleta katika nyumba hii ya ibada. Mungu, tunakushukuru sana na kurudishia wewe sifa na heshima. Nasi kwa unyenyekevu uliotupa nafasi ya kuwa makuhani na haswa huduma ya siku ya leo, basi Bwana, tumia vinywa vyetu kupitisha maarifa yako ya mbinguni, ili watoto wako wakapate kuwa na afya njema katika mioyo yao, katika roho zao pia. Tufundishe nasi tupo tayari kujifunza, nikikuahidi Mungu kutokugusa wala kusogelea utukufu wako. Nitabaki kuwa chombo chako tu kilichotengenezwa na wewe, kilichosafishwa na wewe, na kifaacho kwa utumishi wako. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae tafadhali. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa nafasi ya kukutana katika ibada hii, na kipekee pia nimshukuru sana mchungaji wetu Christowel Mande. Nilikuwa pamoja naye siku chache zilizopita hapa kwenye ibada ya kipaimara, na ndipo mafunuo haya yalipozaliwa. Mchungaji, ninakushukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza ninyi wa ushirika huu wa Kibamba kwa ajili ya utumishi wa mchungaji Christowel. Ni mchungaji ninayemfahamu na kipekee sana katika huduma zetu za kichungaji. Mungu amempa neema ya kuwa na uwezo mkubwa wa kusikiliza na kuchukua hatua ya utunzaji. Hivyo mnayo neema pia katika kipindi ambacho atakuwa pamoja naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama tulivyokumbushana kwamba tutakuwa na somo maalum, tutazungumza kidogo leo kuhusu afya zetu kiroho na kimwili. Na katika hayo yote, mategemeo yetu ni kwamba mara baada ya kuzungumza kwa muda wa takriban nusu saa hivi, basi tutoke tukiwa tumepata nafasi ya kujiuliza mambo mengi kuhusu maisha yetu ya kawaida, lakini pia tuwe tumeweza kuweka mpango wa kuchukua hatua katika kujitambua sisi wenyewe, lakini pia kuwatambua watu wengine. Bwana asifiwe sana. Sasa kama unaweza kwa muda mfupi huu, kama dakika 20 hizo, unaweza ukaachana kwanza na mambo ya kwenda mbinguni. Yaani ukakubali kuwa mwanadamu, ukakaa kwenye kiti chako kwa utulivu, ukaacha kujifariji, ukaacha kujiambia unaenda mbinguni, ukaacha misisimko misisimko hivi, ukawa na utulivu. Ukiweza, hiyo itakusaidia kuweza kujitathmini kwenye kujitambua na kujipanga tena kwa ajili ya maisha mengine. Kama kuna mtu ananielewa, punga mkono wako. Unaweza ukatengeneza misisimko kwenye ibada kwa muda mfupi au muda mrefu, na watu wakaishi kwenye dunia ya misisimko, wakaona wanaelea na kwenda mbinguni, lakini kuna vitu vingi ambavyo kabla ya kwenda mbinguni tunatakiwa tuvifanyie kazi, tuvishughulikie. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa sababu ninafahamu vizuri mikusanyiko yetu ya kanisani, nitangulie kuweka utangulizi huu kabla sijaingia kwenye somo.
Leo ni siku ya Bwana ya tatu katika Majilio, ambapo huwa kuna Jumapili 4 katika mwezi wa 12 ambazo kanisa limeweka utaratibu wa Wakristo kukumbushwa habari za kuja kwa Mwokozi Yesu Kristo. Kuna namna 4 za kurudi kwa Yesu. Namna ya kwanza inayozungumzwa ya kurudi kwa Yesu ni kazi ambayo tunaizungumza saizi, kusubiri kwenye haya majira Yesu anazaliwa. Lakini sio kweli kwamba Yesu anazaliwa mwezi huu wa 12. Ni kumbukumbu kwamba Wakristo wakumbushwe kwamba palikuwa na zoezi la kuja kwa Yesu na kwamba alikuja kama Mwokozi na alikuja akiwa anategemewa kwenda kuleta mabadiliko, si tu mabadiliko ya kiroho, haya yametengenezwa vizuri baadaye, lakini kwanza watu wa Israel ambao waliishi kwenye maisha ya mateso na mahangaiko wakiwa na utawala mbaya wa uongozi, siasa chafu, uonevu, walikaa wakiwa wanategemea kwamba wataletewa Masihi kutoka mbinguni kuja kuwasaidia. Kwa ujio wa Yesu kwao walimsubiri kama mkombozi, mfalme, kiongozi mpya ambaye anakwenda kwenye utawala. Amen. Kwa sisi tunazungumza habari nne za kuja kwa Yesu, na mojawapo ni hii ya kuzaliwa, na ndio maana ujumbe mkuu ni ule ambao Yohana anasema na unasemwa kwenye Isaya, itengenezeni njia ya Bwana. Sasa hapo hakuna mambo mengi. Yaani kama mimi nikikusaidia kukufundisha ufupisho wa hiyo, wala sitaki kujichosha, ni kwamba tubuni mkaiamini Injili kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Yaani hahitaji mambo mengi sana. Ujumbe wake katika majira haya majilio yote ni kukuambia wewe tubu, amini Injili, ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Lakini katika majira haya ya mwisho wa mwaka, sijui kama nimehubiri hapa mara ngapi, lakini huwa nawakumbusha Wakristo kwamba ni kipindi ambacho unatenga muda wa kwako wa kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo alikusaidia tangu Januari mpaka Disemba. Na kama ulikuwa ni mtu wa mipango, ukakagua vitu gani ambavyo Mungu amekusaidia na ukaweza kujipanga kwa vitu vya mwakani. Na mara zote nimekuwa nikiwaambia wanaonisikiliza kwamba usipokuwa mtu wa mipango, kuna kitu kinaitwa shetani, baba wa uongo. Yeye atakutengenezea mipango. Akiitengeneza mipango ataiweka kwenye maisha yako, na wewe utaishi kwenye mipango yake kwa sababu haukuwa na mipango. Na Mungu wetu ni Mungu mwenye utaratibu, anatamani sana watu wakae katika mipango. Kwa hiyo mwisho huu wa mwaka hakikisha kwamba mambo yako yanakuwa katika mipango na unajiweka vizuri, haswa kujua ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu amekufanyia, lakini pia kuna mwendo ambao unaupanga kwa ajili ya siku zijazo. Na mwisho kwenye utangulizi wangu, leo tunashiriki sakramenti takatifu ya meza ya Bwana. Kwa nini tunashiriki sakramenti? Sakramenti hii tunakumbushwa matokeo ya kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani na sadaka ya pekee ambayo Mungu aliileta duniani, sadaka ya upatanisho. Kwa kila unaposhiriki sakramenti unakula mwili na damu ya Bwana na Mwokozi wako Yesu Kristo. Ukijaliwa, nisikilize hiyo namaliza kwenye utangulizi wangu. Ukijaliwa kuitazama sakramenti hii kila siku, kila wakati kama mwili wa kweli na damu ya kweli ya Mwokozi wako Yesu Kristo, ukaishiriki katika hiyo level ya understanding, Mungu mwenyewe anajibu kila kitu ambacho unakitafuta kutoka kwake kwa wewe kushiriki mwili wake na damu ambayo Yesu Kristo alimwaga pale msalabani. Hatari iliyopo ni rahisi sana ukazoea kushiriki sakramenti, kwa hiyo ukawa unaendelea kushiriki sakramenti kama ambavyo unaweza ukashiriki kitu kingine, ukala na kunywa na kutoka, na isilete mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa leo baadaye tutashiriki sakramenti. Ni maombi yangu, hebu tengeneza hatua ya kukua na kukomaa kiroho kwamba huu unaouendea ni mwili wa Mwokozi wangu Yesu Kristo, sadaka ambayo Mungu aliitoa mbinguni, Yesu akateseka. Siendi kula kipande cha mkate, lakini nakwenda kula mwili wa Mwokozi wangu Yesu Kristo, ambaye akiwa msalabani alisema fanye hivyo kila tutakapokula kwa ukumbusho wake.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Darasa langu linaanza kwa kusema sisi jinsi tulivyo, kila mmoja ni matokeo ya historia zetu. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, utungwaji mimba na maisha ya mtoto katika tumbo la mama yake, kuna maisha ambayo mtoto anaanza kutengeneza utambulisho wake. Na mara baada ya kuzaliwa kwa huyu mtoto, safari yake ya makuzi inaendelea kutengeneza utambulisho wake. Wamama waliobahatika kubeba mimba zaidi ya moja, wao ni mashuhuda kwamba maisha ya hizo mimba huwa hazifanani. Kila moja ina namna ya kwake. Na kwa nini ina namna ya kwake? Ni kwa sababu hicho alichokibeba na chenyewe kina namna ya kwake ambayo inajiandaa kuja ulimwenguni. Mara nyingi katika maisha ya familia na jamii zetu tumetafuta kufanana, tumetafuta vitu vile vinakwenda pamoja. Lakini nimesimama asubuhi hii kukufundisha kwamba tupo tofauti na ni lazima ukubali hizi tofauti zetu. Kila mmoja namna ambavyo aliishi wakati akiwa tumboni, baada ya kuzaliwa, maisha yake ya kwanza anapopata ufahamu, watu ulioishi nao, matibabu uliokuwa umeyapata, mazingira ambayo watu walikuwa na matazamio juu yako na vitu vinavyofanana na hivyo, vyote vinakwenda kutengeneza utambulisho wako. Labda nikusaidie kidogo hiyo kuiwekea mazingira ya kuelewa zaidi. Kama mtu alizaliwa katika familia ambayo kila kitu wanamcha Mungu na kuamini kwamba Mungu ndiye anayeweza, mtu huyu katika kukua kwake, kila jambo linalotokea kwenye maisha ataamini kwamba kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya kupitia tukio hili. Mtu aliyezaliwa katika familia yenye hofu, ushirikina, habari za ukatili na uovu, akili yake na malezi yake yatamtengeneza kutafsiri kila kitu kwamba ni ukatili, kwamba ni ushirikina, kwamba ni nguvu za giza. Na hivyo mtu huyu katika fikra na mitazamo yake hawezi kuja na kuamini mambo ya Mungu haraka. Anahitaji kupewa muda polepole, kwa sababu hakukuzwa na kulelewa katika misingi ya kuamini uwepo wa nguvu za Mungu. Katika maisha tunapotengeneza familia zetu, watu wanakutana huku mjini na wanaanzisha mahusiano, na bahati mbaya sana wengi ambao wameingia kwenye mahusiano wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na watu ambao hawawafahamu. Yaani unaweza ukamjua jina lake, mahali alipotoka, ukafahamu kazi anayofanya na vitu vidogo vidogo, lakini haumfahamu vyema huyo mtu ambaye unazungumza naye. Na ndani ya kanisa, ndani ya jamii zetu, tumejikuta kuna watu ambao tumeambatana nao kwenye maisha, lakini badala ya kufanyika baraka wamekuwa sehemu ya majeraha, sehemu ya maumivu kwenye maisha, wamekuwa sehemu ya namna ya machozi na misiba kwenye maisha. Na kwa ajili hiyo tukajikuta tunakaa katika familia na jamii zetu na ndani ya kanisa tukiwa na watu wengi ambao ni wagonjwa kwa sababu wamejeruhika katika maisha yao kwa viwango na namna tofauti tofauti. Na kwa sababu nimekuambia tulipozaliwa tumeumbwa tofauti, uwezo pia wa kustahimili nyakati za mateso na kuumia tunatofautiana. Ndio maana mtu mmoja anaweza akawa na ujasiri wa kupokea mambo magumu, mwingine akawa hana uwezo wa kupokea mambo magumu. Mwingine ana uwezo wa kusamehe na kuachilia haraka, mwingine hawezi kusamehe wala kuachilia haraka. Hivyo wanazidi kutembea akiwa amebeba mzigo katika maisha yake. Wapendwa wa Kristo wenzangu, pale awali nilisema usikae mkao wa kwenda mbinguni, kaa mkao wa akili yako ya kawaida ili uweze kujifunza kurudi nyumbani kwenu, ukaone watu wa familia yenu, ukafikirie njia ulizopita katika safari ya maisha yako, kama ni shuleni, Ukafikiria mahali ambapo ulikutana na mtu ambaye leo unaishi naye. Ukafikiri jinsi ambavyo leo maisha yanaendelea. Acha kwanza mambo ya kwenda mbinguni. Fikiria jinsi ambavyo watu mmehusiana kwenye familia zenu. Fikiria nafasi ya chuki iliyopo ndani ya familia. Fikiria habari za mambo ya ukatili ambayo yanaendelea miongoni mwa watu katika familia. Fikiria hofu za mambo ya ushirikina na matendo ya ukatili ambayo yamekuwepo ndani ya familia na nyumba zetu. Fikiria jinsi ambavyo watu walivyokuwa salama zamani na sasa watu hawa wamekuwa sio salama. Tunapozungumza habari za afya ya akili ya mwanadamu, tunazungumza habari ya usalama na usafi wa mtu, kufikiri mambo, kudhibiti hisia zake, kuweza kudhibiti nafsi yake katika mambo mbalimbali. Lakini fikiri jinsi leo ambavyo watu wana majeraha katika nafsi zao. Fikiria jinsi ambavyo leo watu wameumia katika roho zao. Fikiria jinsi ambavyo watu wamelemewa mizigo ya matukio kwenye maisha yao. Fikiri watu ambavyo leo wanahangaika kumtafuta Mungu kwa bidii kubwa sana, mpaka wakati mwingine wanatia huruma kwa sababu wanahangaika katika namna ambazo haziwasaidii kumfikia Mungu, lakini wamechagua kupita njia hizo. Fikiri jinsi ambavyo watu wamekata tamaa ndani ya familia zao. Wapendwa watu wa Mungu, jilinde nafsi yako ili watu wa ulimwengu huu wasikufikishe mahali pagumu pa wewe kushindwa kujitawala. Mungu amekuumba kama chombo cha thamani kilichooshwa na kutakaswa. Ndiyo barua, sehemu ya barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo niliyosoma. Katika nyumba hii kubwa kuna vyombo vya dhahabu, vingine vya fedha, vingine vya miti, vingine vina heshima na vingine havina heshima, lakini vikitakaswa vinatakaswa na Mungu mwenyewe na kufaa kuwa vyombo vya kazi ya Mungu. Watu wengi leo wana matatizo ya afya ya akili, lakini wana matatizo ya afya ya akili kwa sababu ya mambo kadhaa. Ni kweli mengine ni asili ya mahali mtu alipozaliwa. Pana vinasaba vya ukatili na vinasaba vinavyomfanya mtu kufikiri mambo polepole, mwingine kuwa na hasira zisizoeleweka, mwingine kupata uchungu na ujasiri wa kufanya visasi na kulipiza visasi, mwingine kushindwa kusamehe. Kwa mtu anatembea akiwa na mzigo Januari mpaka Disemba, kichwa kimejaa vitu na hata vinaanza kuwadhuru katika maisha ya kawaida. Wataalamu wa saikolojia wanasema kuna kitu kinaitwa sleeping disorder, aina ya ulemavu ambao mtu anaupata akiwa yeye ni mgonjwa lakini hajitambui kwamba ni mgonjwa. Huyu mtu anapata mashambulizi ya kushindwa kupata usingizi wa kutosha. Kwa hiyo bila kujijua kwamba anatembea katika mazingira magumu, huyo mtu anahangaishwa sana na maisha yake ya kupumzika, kwa maana ya kupata usingizi. Analala masaa machache na anaamka asubuhi akiwa mchovu, sio kwa sababu amelogwa, ni kwa sababu yeye mwenyewe anaumwa na hajatambua kwamba yupo katika shida ya kuumwa na kupata changamoto. Ndugu zangu, mambo magumu yanayotokea kwenye maisha yetu, tunayo haki kama binadamu kusikia uchungu na kutembea kwenye mahangaiko, lakini mahangaiko haya lazima yawe ya muda mfupi. Unapokaa katika mahangaiko yaliyoumiza nafsi yako na kujeruhi nafsi yako kwa muda mrefu, inakusababishia tatizo la ugonjwa wa kisaikolojia. Unapoingia ndani ya mwili wako ugonjwa huu wa kisaikolojia unaifanya akili yako kuanza kuhangaika na kuhangaika na kuhangaika, na mwisho unaanza kujitengenezea madhara wewe mwenyewe. Kwanza unaanza kupata shida za kuweza kutunza mwili wako kama hekalu takatifu la Mungu. Na hapa ndipo tunapokutana na watu ambao wana matatizo ya chakula. Mtu mwingine hawezi kula chakula, mwingine hakumbuki kwamba alikula au hajala, lakini mwingine anakula hovyo hovyo, anakula chakula kingi, anakula vitu hovyo hovyo. Huyu mtu sio kwamba ana appetite kubwa, hapana, ni mgonjwa, na yeye mwenyewe inawezekana kwamba hajijui kwamba ni mgonjwa, na watu wanaomzunguka inawezekana wakawa hawajui kwamba mtu wao ni mgonjwa.
Eating disorder. Huyu mtu anaingia kwenye ulimwengu ambao anaweza akala tu vitu ovyo ovyo tu muda mwingi bila utaratibu na vitu vya namna ile. Mtu huyu anaweza akapita kwenye changamoto ambazo zikamfanya kuwa na mahangaiko ya kutafuta utulivu wa kumsaidia kwenye maisha. Na hapa niwaambie wanaume na wanawake, sio walevi wote ambao wapo nyumbani kwenu ni walevi kwa sababu wanapenda kuwa walevi. Wengine wanasukumwa na nguvu za kisaikolojia za kujaribu kwenda kuziba gepu ambayo anahangaika nayo kwenye moyo wake na nafsi yake. Kwa hiyo kinachomtafuta kumfikisha kwenye unywaji wa pombe ni kwenda kuziba hiyo gepu, na mara anapokunywa pombe anagundua kwamba hiyo gepu haijazibika, kuna ombwe. Kwa anaamka tena akiwa na hamu na kuhangaika na pombe, na mwisho anakuwa mtumwa wa pombe, lakini si kwa sababu ana dhambi au amelogwa. Kuna kitu hakikuweza kutunzwa vizuri kwenye mahangaiko yake. Lakini pia wakati mwingine ni pale ambapo tumejifanya ni makamanda wa mambo, yani ni wapiganaji, ni majasiri kwa matatizo yetu. Yani unamkuta mama ambaye ana mambo kwenye moyo wake, kichwa kimejaa mizigo, lakini anakwambia napambana nayo, na Mungu na kifua napambana nayo. Hauna kifua, wewe ni mgonjwa ambaye unaweza ukafa ghafla kwa sababu vitu ulivyovibeba havipaswi kukaa katika moyo wako, ulipaswa kuweka vitu vingine. Nazungumza na kina baba ambao bado wanahangaishwa na unywaji wa pombe uliokithiri, wakifikiri wanaziba baadhi ya matatizo yao. Haiwezekani, ila madhara yake ni kwamba unavozidi kukaa huko unaleta athari zingine katika mifumo yako ya kiafya, na hivyo unaweza ukaleta magonjwa na hata vifo ambavyo vimekuja kabla ya wakati wake. Lakini unapoingia katika changamoto ya afya akili, uwezekano wa kutengeneza priorities kwenye maisha yako unaingiliwa. Yaani uwezekano wa kupanga vipaumbele kwenye maisha unaingiliwa. Magonjwa mengi ya afya ya akili, haswa haya ya hatua za kwanza, huwa yanaweza yakatokea ndani ya familia. Ngoja niseme hii kidogo. Inawezekana wazazi mkawa na lifestyle ambayo nyie mnajiona mko salama, lakini watoto wanaoishi ndani ya nyumba wanaona na kusikia vitu ambavyo vinawaathiri kila siku, na hivyo mtoto anakuwa ni mgonjwa psychologically tangu akiwa mdogo, anakuwa akiwa na uchungu na sonono ndani ya moyo wake kwa muda mrefu, lakini nyie mnaona kila kitu kiko vizuri. Nimesimama hapa kukuambia malezi ya mtoto ni zaidi ya kulipa ada na kumpeleka kwenye shule nzuri. Mtoto anahitaji kukaa na wewe, anahitaji kuzungumza na wewe katika hali ya utulivu sana. Jana nilikuwa kwenye session moja mchana ya counseling na kijana ambaye alikuwa na hamu ya kujiua tangu wiki iliyopita. Sasa wakanipigia simu akaniambia, bana, kuna mtu anataka mkutane. Nikamwambia nataka nini? Akasema nataka kujiua. Nikamwambia sasa mimi mbona sina vitu vya kusaidia mtu ajiue? Kama nataka kujiua si malizane tu, mnipe taarifa nije kwenye msiba. Tukapambana kuonana ikashindikana. Kwa jana nikawa na ratiba ngumu sana. Asubuhi na mambo ya kipaimara, mchana nilikuwa na ibada za ndoa, lakini baada zile ibada nikakaa naye. Tulipozungumza ananiambia kwanza babangu alikuwa na pesa nyingi, siku hizi hana hela. Babangu anamuonea sana mama yangu kwa sababu yule mzee ni malaya na wanawake kibao, afu mama yangu ni mtu mwema. Mimi nimeshindwa kufanya vizuri shuleni kwa sababu nikienda shule nilikuwa namuwaza mama yangu anakaaje kule. Kwa tumezungumza vitu ndio kijana akaniambia mpaka akaanza kuvuta bangi kwa sababu alikuwa anatafuta ujasiri wa kumkabili baba yake. Sema baba yake alisema yule mzee alikuwa hata akinikuta nacheza mpira na watu wasiowapenda, mzee atapaki gari ni kichapo, watu uwanjani watakimbizwa pale, ekaeka zinakuwa kama za kutosha. Sasa imeenda tukapata nafasi ya kuzungumza kwa muda mrefu. Tumeahirisha session. Huwa mimi ni professional counselor, kwa hiyo tukikutana sio naongea na mimi muda mrefu. 1 hour first session ili tusianze kuongea habari za umbea. Tukimaliza na kupangia session zingine 5, tukimaliza hizo naenda kaombewe na kina Kristo Welu, kwangu tutakuwa tumemalizana. Ukitaka tena session tutakupangia kwa kidogo kidogo. Sasa udogo tumewekeana session, lakini nafikiri juu ya wazazi ambao wamekuwa very rude, lakini nia yao wanafikiri wanamsaidia mtoto. Sasa leo mtoto anapata shida, Hataki kusoma, yuko university, hataki kusoma, hataki nini, ana habari mbaya. Lakini kamsaidia yule kijana kwa kuanzia kwamba wewe, huyu mama yako na baba yako wakati wanakutana ulikuwa uliwafahamu? Hapana. Sasa mbona unaingilia maisha ya watu? Waliwahi kukutana zamani, walipendana, walikuwa na mambo yao. Wewe mbona unaanza kuwafatafata sasa hizi? Wewe umalaya wa baba yako unaujuaje wewe? Hauoni kwamba wewe mwenyewe pia unazingua? Kwa tuliongea pole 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 pole, akajitoa kwenye vita ya wazazi wao. Tumekubaliana session inayofuata kwenda kunipa progress kwamba ameweka mpango gani wa namna ya kuacha wale waishi maisha yao ili na yeye apambane na maisha yake, kwa sababu kesho atakuja kuwa baba, atakuja kuwa kiongozi wa familia. Huwezi kuwa kiongozi wa familia huku akili yako inamwaza mama yako, inamwaza baba yako. Kama kuna mtu ananielewa muda nipunga mkono namna hii. Watu wengi katika familia zetu tumetengeneza mifumo dhalimu ya kuwaumiza watu bila kujijua. We mzee, lazima ujifunze kukubaliana na mambo yanavyokwenda. Huwezi kulazimisha mtoto kusoma vitu ambavyo unataka asome. Mpe mtu nafasi kidogo. Hii dunia tunayoishi ni dunia ambayo ina mambo mengi sana. Juzi wakati wa kipaimara niliwaambia watoto wanaenda shule, wanakutana na walimu, wanakutana na marafiki zao, wanaongea mambo mengi. Watoto wapo leo kwenye simu, wana Google kujifunza kazi mbalimbali. Kwa wanajua kwamba kazi yako unaowaelekeza haina maana. Tuna ulimwengu ambao watu wanaukimbilia, ambao ndio ulimwengu wao wa sasa hivi. Kwa don't force your children kwenda kwenye njia ambayo wewe unataka. Na wakati mwingine ukubali kwamba una mtoto ambaye akili yake inaenda taratibu, kwa huwezi kumlazimisha kwa kumpeleka kwenye shule fulani ili akili iende sawa. Hapana, vitu haviendagi hivyo. Mpeleke kwenye shule na mazingira ambayo yanaendana na uwezo wake, apate walimu wanaoweza wakamsaidia kutoka kwenye changamoto ambayo yupo, waende naye polepole. Usimlazimishe mtu vitu, mtengeneze tu na kumuongoza polepole. Ukiona vinakushinda, weka bahasha sadaka, wewe mletee kumuombee kwa Mungu, lakini usimlazimishe mtu kwenda kwenye vitu ambavyo havitaki. Magonjwa ya kisaikolojia yanazalisha hofu kwenye maisha. Yakizalisha hofu, hauwezi kuweza kupanga mambo yako. Nimesema kuset priorities, vipaumbele ni vipi. Ukifungua maboksi ya maombi haya, hawa watoto wa kizazi hiki wanawaza kuolewa tu na kuoa. Kwa kwa vikapu vya karatasi za maombi unawakuta watoto ambao wameandika mambo ya kuoa na kuolewa. Sasa this generation, kwa nini unafikiria mambo hayo ya kuoa na kuolewa? Why don't you think of your life kwanza? Kwa nini usifikirie habari za kujiboresha na kujitengeneza maisha yako wewe? Vitu vingine ni vitu vinatokea by the way kwenye maisha kwa wakati wake bila kuwa na pressure. Kwa nini unashindwa kutengeneza kipaumbele? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanatuzunguka na kufanya pia vichwa vyetu visiende vizuri. Napoweka utangulizi huu ambao kwa neema ya Mungu tutapata nafasi ya kwenda kuongea mambo haya katika siku zijazo, ninataka nikusaidie mambo kadhaa ya kukutoa katika shida za changamoto za mambo haya ya afya ya akili ambazo zinaweza kukuletea wewe uhuru kutoka katika msongo wa mawazo. Kwanza, maisha ni ya kwako, and life is so good here. Duniani maisha ni mazuri sana. Hapa duniani hapana shida. Shida ni wewe tu unahangaika na mambo. Dunia ya watu iko safi tu, haina maneno na mtu. Kwa hiyo usilalamikie dunia kwa sababu hautapata majibu ya malalamiko yako. Tafuta majibu ya mambo yako kwanza kwa kuishtuliza akili yako. Acha kushughulika na kila kitu. Maliza misiba. Maliza msiba wako. Sizungumzi habari za wamama na wababa waliofiwa na wake na waume na watoto wao. Nazungumza habari ya majeraha yaliyoumiza nafsi yako, vitu vilivyokuumiza. Malizana navyo, kwa sababu unavyozidi kuvibeba na kutembea navyo havikuletei tofauti kwenye maisha. Vinabaki kukuumiza, vinakufanya kuondoa thamani yako na utu wako. Yaani kuna watu ambao mi sihitaji kukuhoji, ninakuona tu hivi nakuona wewe ni mgonjwa. Yaani huyu hayupo sawa. Sasa ujue kwamba katika jamii zetu kuna namna ambazo watu wanakuona hauko sawa.
Na lazima uaccept kwamba kuna shida na watu wananiona siko sawa, na inawezekana siko sawa, natakiwa nifanye jambo fulani nikae vizuri. Mama mmoja analia, anasema ndugu zake wanamdharau, hawamheshimu, sema wanaozesha, hawaniiti kwenye vikao vya harusi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Yaani usijilazimishe kuwa kila sehemu ya kila kitu. Wamekuita kwenye vikao, shughulika na vile vikao ambavyo vinakuhusu wewe. Wakati mwingine hawajakuita kwa sababu walikuwa kwenye kikao kinachohitaji pesa na wewe huna pesa, na wanajua kwamba huna pesa. Sasa wanakuita kwa ajili ya nini? Watu wamekutana kwa sababu wanatafuta milioni 20 haraka haraka. Wewe wanakujua huna hela. Hello? Nyie wakubwa wakubwa ambao wadogo zenu wana hela, jifunzeni kuwaheshimu kwa sababu Mungu amewaamini kapitisha hela huko. Waheshimu tu, acha mambo hayo ya kuhangaika kupambana pambana na wadogo zako. Hello? Unazidi kuchanganyikiwa na kupata uharibifu kwenye akili yako kwa sababu unawawazia watu vitu vibaya. Unatamani na yeye mdogo wako afilisike, unatamani naye afiwe na mume. Yaani una vita unazohangaika nazo ambazo hazikusaidii, ila unajiongezea matatizo. Yaani kama kikao kilikuwa ni cha pesa, haujaitwa, shukuru Mungu kama huna hela ndio maana hukuitwa. Siku atakapokuwa na kikao cha kufanya maombi ya ukoo, utaitwa uende kuomba, kwa sababu anajua wewe unajua kuomba na kulia. Yaani kuwa flexible na ukubaliane na hali yako. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hiyo. Kuna nyakati za mabadiliko kwenye maisha. Jana ulikuwa somebody, leo huna hela. Watu wanajua kwamba jana ulikuwa na hela, leo huna hela. Ishi maisha yako kwa furaha, acha kupambana kuendelea kuwaonyesha watu kwamba bado upo kwenye uwezo ule ule. No, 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 no. Umejaribisha ndoa imeshindikana, mwanaume hataki. Kubaliana na mazingira kwamba kuna watu huwa wanaachwaga. Kubali maisha yaendelee, fanya vitu vingine. Acha kupambana. Unapambana sana, kama vitu vimefika mwisho, vimefika mwisho. Acha kuwa na ugonjwa wa akili kwa sababu kuna vitu vimefika mwisho, vimefika mwisho, vitu haviwezekani tena. Ndio maana nikasema msikae hapa kulifikiria habari za kwenda mbinguni leo. Wewe fikiria habari ya akili yako timamu, kwamba kama hutakiwi na unang'ang'ania, unajitesa wewe kwa sababu huyu ambaye hakutaki hana habari na wewe. Kwa hiyo upo pale, you are using a lot of energy kwa mtu ambaye hana habari na wewe. Kama huamini, mume wako ni mlevi, anakuja analala kwenye kochi, anakoroma. Wewe umelala chumbani, unakabwa na mapepo usiku na kugaragaza, mara amekushusha kitandani, unahangaika na mashetani. Yule mwamba ni mlevi, anakoroma pale, hana habari. Sasa mwenye shida zaidi kati yenu ni yupi? Si ni wewe ambaye una maombi? Hello? Nataka akili yako ifanye kazi, usiniangalie kwa huruma. Yaani niko hapa nikupe uponyaji kwa sababu tunataka watu wanaomtumikia Mungu kwa nguvu, kwa roho, lakini na kwa akili zao. Kuna watu wengi ambao hawawezi kumtumikia Mungu kwa akili zao. Yaani wanajilazimisha vitu vya kimbinguni mbinguni wakati wapo hapa duniani. Mbinguni kutakwenda kwa wakati wake, lakini kuna namna za kukaa duniani. Wewe umeolewa kwenye familia ya watu, umeenda kule umejifanya wewe umeingia pale kutangaza vita. Kwa hiyo tangu umeolewa umekuwa adui wa watu na ulijitengeneza mwenyewe. It was your attitude na ujinga wa familia yenu. Yaani tangu ukiwa mdogo walikuwa wanakwambia ukiolewa lazima upambanie ndoa, ukienda kinyongenyonge na kumaliza. Kwa hiyo ukaingia nao makorokocho yako kwa mwanaume ambaye hana habari, amerelax. Kwa hiyo unavyopambana watu kule wanakuona mgonjwa, huyu kamtoa wapi? Kwani ameingia ingiaje kwenye familia yetu? Kwa hiyo unatumia nguvu nyingi kiasi kwamba watu hawana habari, wanakuona wewe ni mgonjwa. Hello? Hello? Kwa lazima ujiadjust, yani usiachana na vitu vya kwenda mbinguni kwanza. Achana na mambo sijui ya kwenda na elea elea sijui nakwenda wapi. Kwanza hapa duniani pale ulipo pako salama. Mama, umepata tu nafasi ya kuwa mzee wa kanisa, unavaa hivi vijoo vyenye misalaba misalaba, basi una kiburi, wewe ndio mtaalamu kuliko watu wengine, wewe ndio una akili kuliko watu wengine. Ukienda kwenye jumuiya watu hawanywi maji kwa sababu mzee wa kanisa yupo. Wewe relax, huu ni utumishi tu wa Mungu basi, hakuna kitu kingine cha ziada. Mimi siwezi kuwa na kiburi na uchungaji wangu, sawa? Nifanye kila kitu kwa unyenyekevu, kwa sababu na mimi kuna siku nitajipanga kwenye mstari, nitahukumiwa kwa dhambi zangu. Tunaweza tukakutana jehanamu, who knows?
Inategemea nimemalizaje mwendo wangu. That's the reality. Lakini nikikaa hapa nikajifanya mimi mtakatifu, sielewi kila kitu, ndio njoo tuombe, mshike mkono, mpatane, umemsamehe mwenzako. Hatuwezi kusameheana, tuweke kwanza vitu mezani. Tatizo lilikuwa ni nini? Lazima tuliaddress tatizo, tulimalize, tukubaliane kwamba this was the problem na hasa hapa limekwisha. Huu ujinga ujinga ya kuambia naye mshike mkono, haya mkumbatie mwenzako. We chizi ni unamkumbatia mtu ambaye una hasira naye? Haiwezekani. Lazima vitu vizungumzwe, yaani mambo yatengenezwe. Watu wa counseling psychology wana kitu wanasema unfinished business. Kama hii meza ni chafu, tunapaswa kuisafisha hii meza. Tusafishe hii meza iwe safi, sio kuleta kitambaa kisafi kwenye meza chafu tukafunika alafu tukasema kila kitu kiko sawa. No, vitu haviko sawa. Basi yaishe, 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 tusiongee, yameisha tu, basi yameisha, tumalize hapo. Unaweka vitu pending na kesho vitakuja kuzungumzwa tena na vitamuumiza mtu. Ndio maana wababa wamama waliopewa uwezo wa kutunza kumbukumbu za muda mrefu anakukumbusha tangu mwaka 2004 kwamba wewe ulisababisha house girl aondoke hapa, wewe unakumbuka dada yangu alikuja mnena naye, wewe unakumbuka kuna pesa zangu ulichukua. Wewe wanaumia na kutembea na makorokocho kichwani. Ndio maana wakipata malaria vikifumuka vile vitu vilikuwa vimekuwa stored, wanaongea makorokocho mpaka unaogopa. Ni kwa sababu walitunza vitu kichwani ambavyo havipaswa kuvitunzwa. Tunasema mambo haya kwa sababu gani? Tunataka Wakristo pia wenye akili, tukae kanisani huku kwa furaha, tukae kwa utulivu. Sio unakaa mahali unaogopa. Yaani mtu akinyosha mkono hivi anataka kuuliza swali, unakusanya nguvu, ngoja tusikilize hapa, anajilipua na nini? Unajilipuaje kanisani? Wagonjwa wa akili kwenye familia, yaani watu wanaona kama ni sifa. Hichi kikao tumeongea, lakini ngojeni kwanza Baba Godi aje hapa. Baba Godi akija kila kitu kitaharibika. Na kweli unaingia pale unaona ni sifa. Baba Godi amekuja akasema upumbavu wote haiwezekani, mara akachukua panga na kimbiza watu, na watu wanaona kama ni sifa. Mwambieni kwamba wewe una tatizo la akili, kaa hapa tuzungumze mambo yetu. Kwa nini wewe ni mkali? Lakini ujifunze pia maarifa ya kawaida. Hii inamalizia, naona kama nimeanza kuchoka hivi. Katika muktadha wa matatizo haya ya afya ya akili, jifunze kuchukua tahadhari kila wakati. Mtu akwambia kuna siku nitakukata hayo masikio, acha ujinga wa kuchukulia poa. Kuna siku kweli atakukata hayo masikio. Kila siku ana story yake, nitakuua, nitakuchoma kisu, nitakuchoma kisu. Usianze kusema nakataa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta. Kabla ya kufuta kwa damu ya Yesu, jua unakaa na mgonjwa huko ndani. Kwa hiyo ujue anaweza akakupiga tukio muda wowote. Chukua tahadhari za kutosha. Na ikiwezekana, kuna watu ambao sasa ni mitambo, washaoana, ni mtu na mume, lakini mitambo, yani heka heka ni za kutosha huko ndani. Ni muhimu kujifunza kuchukuliana na mtambo wako, yani huko ndani ujue mtu wako yuko vipi na wewe uko vipi. Sawa? Acha kuleta kiburi, kwa sababu mimi mchungaji samani, sijakwambia hii. Mimi huwa kuna kana kaa kwenye watu wanakuja kwenye kesi ya ndoa, nawasikiliza hivi. Faambia toka nje, njoo mwanamke, namsikiliza. Anaweweseka kaka, namsikiliza, analia, sawa. Akitoka na wewe Masawe, huyu mwanamke ulimpiga lini mara ya mwisho? Asi sijampiga siku nyingi. Basi sasa sikiliza. Huyu ukamtafutie timing, umtandike, yani umnyooshe. Nenda kapige hii vizuri. Alafu akishatandika yeye ataenda polisi, wewe kimbilia huko kanisani. Kwa sababu kuna saa unaona hili dishi ni kwamba tu hajapigwa makofi siku nyingi ndio maana anasumbua, yani hii kichwa yake haijakaa vizuri, haijanyoshwa vizuri. Kuna vitu vingine nidhamu binafsi tu. Mimi nakaa na wamama nakwambia mchungaji nisaidie, tunataka mume wangu awe mwanaume. Yani mimi sina shida nyingine, nataka tu mume wangu awe mwanaume, yani aweze kuwa. Sasa unakuwa mwanaume mandazi, huwezi kujieleza, huwezi kusimamia nyumba yako, uko tu pale mwanamke anahangaika na watoto, hujui watoto wanaishije, wewe mwanaume unaingia unatoka, umekaa tu humo ndani, yani huwezi. Anachokitafuta mke wako ni usimamie nyumba yako.
Watoto wanaumwa, mwanamke ndio yuko hospitali, watoto wa shule, mwanamke. Wewe sasa nafasi yako ni nini? Tukikuita wewe mgonjwa unakataa, lakini kwa nini unaacha TV yako nyumbani ya nchi 50 unaenda kuangalia mpira kwenye nchi 14 basi? Kwa sababu you mad. Hauko sawa. Hello. Ugonjwa ukizidi ndio anaanza kutembea na mapanga kwenye gari, ana panga lake kwenye gari, ana kisu chumbani. Sasa unaishi maisha ya hofu. Maisha tumepewa na Mungu kuishi mara moja, inahitaji kuwa na utulivu na kufanya akili yako ikae salama. Kuna watu wamezaliwa kutoka katika familia zenye ukatili. Kwa hiyo ni watu wakatili, wana roho mbaya, ni wakorofi tu, wanaume, wanawake. Unamshangaa mwanamke anaekaeka mpaka unajiuliza hivi huyu mwanamume wake anaishije naye? Alafu kama navumilia, unavumilia vipi wakati kwanza una dhambi nyingi, utaenda jehanamu. Kwa hiyo mwisho wa siku utaenda kuungua. Kwa nini unavumilia? Unatakiwa uishi kwa raha leo duniani ili mara vya kuungua vikifika uungue huko, lakini kwa duniani ulikuwa umekaa vizuri. Kwa hakuna maisha ya kuvumiliana. Hakuna maisha ya watu lazima watengeneze mambo yao, wakae katika mstari, waishi maisha ya furaha. Mabinti zangu, maisha ni zaidi ya kuolewa. Fikirieni focus ya maisha yenu. Wanaume hao hawana habari. Kwanza kilitokea tatizo wakati ule wa mambo ya Beijing, sijui inaonekana kuna wanawake walichukuliwa kutoka Afrika wakaenda kwenye mkutano China huko. Na wasiwasi lugha iliyotumika labda ilikuwa labda ni Kiingereza kigumu au Kichina. Kwa hiyo walikwenda kwenye mkutano, wakamaliza mkutano wakarudi huku, walikuwa hawakuelewa wameongelea nini vizuri. Kwa waliporudi huku wakaja na ajenda yao. Ajenda yao ni haki sawa na kutetea watoto wa kike. Kwa 20-25 years ago agenda ni kuwalinda watoto wa kike. Kwa watoto wa kike wameambiwa vitu vingi mpaka vingine vimewafanya wamekuwa wehu wehu hivi. Alafu watoto wa kiume hawakuambiwa chochote. Kwa anamaliza form 6 anakwenda chuo, ni falafala tu fulani hivi, yani ndio division 2 na nini, lakini sio mwanaume anayeweza kuamua vitu, sio mwanaume anayeweza kuwa nini. Hata mwanamke aliyemuoa hakumuoa yeye kama yeye kwamba alikomaa akamfuata mtu akampanga, alitengenezewa mazingira, yani kaozeshwa mwanamke kwa kutengenezewa mazingira. Sasa baada ya muda mfupi they cannot match kwa sababu kila mmoja na dunia yake. Hello. Kwa mwisho wa siku migogoro inaongezeka. Kwa sababu gani? Maisha yamekuwa feki na hayapo kiuhalisia. Unaweza ukafundishwa vitu vingi sana. Jifunze kuchuja na kuweka kwenye akili yako vizuri. Nataka kuhitimisha. Tunafanyaje sasa? What is the way forward? Kwanza ni lazima uchukue jukumu la kukubali uhalisia kwamba kuna tatizo. Yaani hauwezi kujitetea kwamba wewe una matatizo kwa sababu ya familia ya wazazi wako na vitu ulivyorithi kutoka kwenu. Kwenu watu wote wana shida, watu wote wanachanganyikiwa, watu wote ni wapambanaji lakini hawapati hela nini. Kwa hiyo usijitetee kwamba niko hivi kwa sababu ya familia yetu. Hapana. Wewe ni chombo cha Mungu ambacho kikiisha kutakaswa kinafaa kwa kazi ya Mungu. Kwa wewe unapaswa kuwa jeshi la mtu mmoja, ukubaliane kwanza na uhalisia. Kama ni biashara, fanya biashara kwa utulivu. Yaani akili yako lazima ifikiri vizuri kuhusu biashara. Huwezi kuwa unafanya biashara afu huna akili, yani haufikirii vizuri. Chagua biashara unayoifanya kwa kuwa na utulivu, sio kwa sababu kuna watu wanafanya hiyo biashara. Chukua mkopo kwa sababu una sababu ya kuchukua mkopo na unajua na umeweka mipango na mipango ambayo ni halisia ya kulipa mkopo. Usipokuwa na uwezo wa kulipa mikopo, unajitengenezea matatizo mengine ya akili, kwa sababu hofu juu ya kudaiwa kwako inaweza ikaharibu mfumo wako wa akili kufikiri na kuweza kupanga mambo yako sawa sawa. Kwa kwanza kubaliana na hali halisi, alafu chukua hatua ya kuweka namna ninavyoweza kutoka. Na katika hizo namna za kuweza kutoka, kwanza usimuweke Mungu, weka yale yanayokuhusu wewe mwenyewe. Kama umejitathmini kwamba nina mume mtata, lakini mume wangu ni mtata kwa sababu ya mambo yangu, na mjibujibu sana, napambana naye, ujiwekee mpango wa kusema nataka niwe mnyenyekevu na mtulivu kwa mume wangu, na najiwekea mipango ya namna ambavyo nitakwenda kufanya. Kama kuna mama yupo humu ndani ananielewa, apunge wake mkono wake namna hii.
Kama unafikiri umenyamaza sana kwenye hiyo ndoa, umenyamaza sana kwenye maisha, na ndio maana unaonewa na akili yako inakuwa inaharibika kila siku, basi anza kusema, weka mpango wa kuanza kusema. Sema kwamba sasa this time nitaanza kuzungumza. Nimesema usiweke Mungu kwanza kwa sababu kuna vitu vinavyokuhusu wewe kwanza, shughulika navyo. Hivi vya huku vya kuja kulia na kugaragaza huku, hivi vitakuja baadaye, lakini kwanza vile vinavyokuhusu wewe kuchukua hatua, chukua hatua. Halo. Fanya tathmini ya mafanikio kwenye vile ambavyo umevichukulia hatua. Usikae na vitu sana kichwani. Nikitoka hapa leo naenda kwenye msiba mahali fulani. Huyu mwamba nilimuombea juzi, bosi mmoja hivi. Nilimwombea pale Aga Khan, nikamcheki hivi, nikawaita ndugu zake, nikawaambia kama mna ujasiri mnaweza pia mkajiandaa kwa ajili ya msiba. Mwamba anaumwa, lakini nachokiona hawezi kutoboa. Mungu anaweza akafanya jambo, lakini kwa macho yangu na namna ninavyosikia rohoni, huyu mwamba hatoboi. Kwa hiyo jana nikapigiwa simu kwamba kweli ametwaliwa. Kwa hiyo naenda kwenye msiba. Lakini yule jamaa alienda hospitali akiwa anaumwa tumbo, alafu alipoingia kwenye vipimo akakuta kichwani mishipa imepasuka. Tafsiri yake ni nini? Huyu mwamba alikuwa ana vitu ambavyo hakuweza kushare na watu. Yaani alikuwa na maana kwa haraka haraka, manake ni kwamba palikuwa na mgandamizo mkubwa wa damu na vitu vya namna hiyo vile vipeleka mambo hayo ya kutokea. Pressure ilikuwa labda ipo juu sana na hakuweza kujua na vitu vya namna hiyo. Kuna vitu kwenye maisha ambavyo achana wewe ushamba kukaa navyo, kujiona wewe bingwa kutunza vitu, huo ni ushamba. Hakikisha unapumua, unashare vitu vyako na watu. Hii dunia ina mambo mengi na iko kasi hatari, iko spidi sana. Fanya sharing ya mambo yako. Kama hauamini watu wengine wote, basi tuamini sisi kidogo, njoo kanisani. Siku hizi na yeye mtuamini sasa, mbana jamaa nao ni machawa chawa hawa. Sasa utakuwa unafeli kwa sababu kama sisi machawa unafuata nini kanisani? Sisi ndio tunakutangazia msamaha wa dhambi hapa. Sisi ndio kutangazia baraka. Sasa unafuata nini kama unaona sisi tunazingua? Kwa lazima utuamini, kwa lazima lazima. Bwana asifiwe sana. Tuamini sisi kwa lazima lazima, wewe njoo. Na huwa hatuchokagi. Sisi tunasikiliza mambo yako, ukitoka tunaambia Mungu nisaidie, niyabebe haya na hayo maana ni ya kwangu. Lakini tumeshasikia mengi mazito na makubwa kuliko ya kwako. Fanya sharing ya vitu vyako kabla mambo hayajaharibika. Kitaalamu kwanza, watu wanaofanya huduma za counseling psychology sio wengi. Watu wanaofanya ushauri kitaaluma kabisa sio wengi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana nao, nenda kawasikilize, nenda kashare nao mambo wakusaidie. Kule kuna approaches mbili ambazo wanazitumia. Kuna kitu kinaitwa psychological rehabilitation therapy, ambayo ni procedure anayoifanya mtaalamu wa counseling kukusikiliza na kutambua vitu vyako vilivyoharibika na kukutumia wewe kama resource ya kwanza ya kurekebisha palipokuwa na matatizo. Yani ukubali mambo yako na wewe sababu ya kutatua mambo yako. Nyingine ni theory ambayo inahusiana na ile cognitive, uwezo wa kiakili wa mtu mwenyewe. Inawezekana tu kwamba shida ipo kichwani kwake mwenyewe anavyotafsiri mambo na kutazama mambo kutokana na alipotoka, safari yake ya maisha. Mwingine ni athari za mambo ya kiroho. Hii inamaliza nayo. Kanisani tunawaambiaga vitu vingi sana, na sisi ni watoa huduma, mnahitaji pia mtuombee. Tusiwaambie vitu ambavyo hamwezi kushughulika navyo. Mimi ukija kwangu nikaanza kukuambia una laana za mababu, sijui mikataba ya kuzimu, mimi naona kama nakwambia vitu vikubwa sana ambavyo kwanza ukiondoka utaenda kuwaza mikataba hiyo imetoka wapi, kuzimu vipi, imeendaje hiyo. Kwa naona kama nakubebesha mizigo mingine mikubwa zaidi. Kwa nyie mnaohubiri hubiri kwenye fellowship, sijui kwenye vikundi vikundi, hebu kuweni na kiasi jamani. Mnazingua, mnasema vitu sana ambavyo vinawafanya watu, mnawachosha watu, mnawachanganya mno watu. Wewe umeshikashika tu vistori vyako huko, sio vya wahubiri gani, unamwambia mtu oh, sijui kitovu chako, sijui kalete udongo wa kijijini kwenu. Hayo mambo ya kishamba kabisa ya hovyo. Nenda kalete udongo, sijui unafanya ukombozi wa ardhi. Hivyo vitu ni vya kumtengeneza mtu akili yake kuingia kwenye hofu. Muache huyo mtu aamue mwenyewe, aviamini mwenyewe, lakini usiwafundishe watu vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiambiwa kuvielezea huviwezi. Msiniangalie kwa huruma, kwa sababu najua Wakristo wetu mnapenda misisimko. Mimi ni wale wachungaji ambao hata ukianza hapa mimi kusifu na kuabudu naona unanizingua. Mimi nataka uniimbie wimbo, nikuhubirie, uondoke. Yaani nikianza kuona watu wanavyo vibe hii, naona kama vile watu wanachezewa akili zao. I want you to calm down, uwe na utulivu. Sio una hisia eti unamuona mtu anaimba analia, wewe acha na hivyo vitu. Hivi ni vitu vya afya ya rohoni, sio mambo ya hisia. Sijui kama mnanielewa. Kama unielewi utanielewa siku wakati unaungua au ukiwa uko kwa Yesu utanielewa. Sio lazima unielewe leo, lakini I want to warn you, vitu vya mihemko hemko kwenye mambo serious ya maisha achana navyo. Mafundisho magumu magumu ya vitu usiovielewa, kama uvielewi viache. Mimi nikihubiri na kuhubiria vitu vya kawaida ambavyo nitakuenda ukavifanyie kazi, ubadilike, uchukue hatua. Sikwambii vitu vigumu. Shika pindo la Yesu, njoo shike. Hii nguo imeshonwa hapo posta, wewe uje ushike hapo kwamba eti ukishika hii na unapona. Sio sawa sawa, ni imani za vitu vya hovyo hovyo. Lazima Wakristo wajikomboe kutoka katika hivi vitu. Paulo anamwandikia Timotheo, nilikuwa nawafundisha wiki iliyopita mahali habari za wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi ambao wanachukuliwa mateka, wakijitahidi kujifunza lakini wasifikie mwisho wa kujifunza kwao. Paulo anamwambia Timotheo, kaa nao pia hao kwa uangalifu. Yaani wewe kila nabii mtume una namba yake hapa mjini, una namba ya nabii huyu, una namba ya mtume yule, una namba sijui nani. Wewe unaumwa, haupo sawa. Kuwa na namba ya Yesu inatosha sana. Ukija hapa unamalizana naye, mnaondoka, kila kitu kinaishi. Upo nyumbani kwako, upo kwenye daladala, upo kwenye gari lako, malizana na Yesu, imeishi. Ukishaona we ni mtu wa habari mpya za mjini za manabii na mitume, unaumwa. Hakuna maombi ya kupokea viwanja, ni kwamba hapa unapigiwa maombi, pokea kiwanja. Mbezi watu wanahangaika viwanja mpaka vya 20 kwa 20 hawana, wewe unataka upokee kiwanja Mbezi Beach. Are you mad? Huwezi ukaa uko sawa. Hata kama ni imani yako ni kubwa, sio sawa. Sasa unakutana na watu ambao wako very serious, wanapokea. Napokea gari, wewe unakaa nyumba ya kupanga, hata kufika nyumbani kwako kuna kichochoro bodaboda haifiki, unataka gari, utaenda kuliweka wapi? Unapokea kwa imani, napokea. Achana na hivyo vitu, fanya kazi, tafuta hela. Fanya bidii, tafuta hela. Na Mungu anabariki kazi za mikono yako. Sio habari za kukaa na kupokea na kupokea, hapana. Mwisho, tiba. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo na mchungaji, sina tosha leo. Nimechoka mimi tayari. Afu ninatosha hii saa 4 bana. Ongea sana. Wewe ukienda jehanamu una jehanamu peke yako ukiwa na akili zako. Mimi nimeshakwambia kila kitu. Ukienda mbinguni uende mbinguni salama. Lakini angalieni familia zenu, angalieni maisha yenu. Mnaokaa na watoto wale marafiki zangu, mashangazi, masingomaza, usimlishe mtoto sumu za uchungu wa wewe kuachwa na huyo bwana sijui nini nini. Wewe mlee mtoto wako vizuri, try to be positive kwake. Mfundishe tu kama maisha yana changamoto, nilikuwa nimetamani kuolewa, siku haikutokea, kwa hiyo nipo na wewe, tupambane, maisha yasonge. Usimtie sumu mtoto kwa sababu unamharibu. Kesho anatakiwa akawe mume wa mtu fulani au mke wa mtu fulani. Utapeleka kitu ambacho kimeshaharibika, hakifai kwa matumizi. Kwa ataolewa, ataingia kwenye hekaheka mwisho siku. Kwa sababu gani? Alitoka amelelewa na single mother mmoja ambaye alikuwa kila siku anamtia sumu. Usiwaambie watoto vitu vibaya. Usiwaambie watoto vitu vibaya. Sema na watoto vitu vizuri. Na wale ambao kwenye zile ndoa zenye madripu na makorokocho kibao na mavidonge manini kila kitu, ndoa inaekaeka Januari mpaka Disemba. Ikifika Disemba hivi unasema asante Yesu. Unaanza Januari tena, Mungu sijui nitafika Kalvari tena, nitafika huu msalaba wangu. Hauna sababu ya kufika mahali ukawa na mume au mke msalaba. Lazima mkae mahali, mfike mahali ambapo mnazungumza mambo yenu ili maisha yawe na furaha. Kwa sababu wewe ukiteseka, yani mume wako akiwa anaonekana mgonjwa, tunamuona hayuko sawa kwa sababu wewe unamtesa, haikufurahishi kitu chochote. Na watoto wanaozaliwa wanarisi chromosomes na genes kutoka kwa wazazi wale wawili. Kwa hiyo inawezekana ukawa unamzingua mume wako, Alafu watoto wako wakarithi hizo genes za mume wako, kwa mtoto wako naye akawa mtu kwenda kuonewa kama ambavyo wewe unamuonea baba yao. Kwa unatengeneza matatizo ya kizazi chako mwenyewe. Wafundishe watoto wako kuwa na respect kwa kupitia wewe unavyo respect mume wako na mke wako. Hivi vitoto vyetu hivi vinajiita vijenzi hivi vinanikera sana, kwa sababu anamwambia baba yake, mama, yani mimi mume wako huyu, hey, mama wewe ndio unayaweza, mimi siwezi. Yani huo ni baba yake anamwambia, ni mama huyu mumeo, yani mimi wewe ndio unaviweza, mimi ningekuwa mimi hapa si haiwezekani. Iliwezekana, ndio maana mamako yupo na wewe utukae kwa utulivu, kwa sababu dunia tunakwenda sio dunia yetu. Inawezekana nyie dunia yenu hayo mambo ya ndoa na familia sio kipaumbele, lakini sisi watu wa zamani vilikuwa ni vipaumbele, si ndio jamani? Kwa hiyo tuheshimiane, tuendeni pole pole. Yesu anasema njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Usikubali kuendelea kukaa na mizigo kwenye haya maisha. Tupo mwisho wa mwaka. Tengeneza mambo yako. Ujio wa majira ya majilio inasema tengenezeni njia zenu, nyoosheni mapito yenu. Palipo na bonde lisawazishwe. Usikubali kuendelea kuishi hayo maisha. Ishi maisha ya furaha. Kama unafanya kazi, unafanya biashara, make sure unafanya kitu ambacho kinakufurahisha. Mimi nasikia raha kuwa mchungaji, nasikia raha kufundisha, nasikia raha kubeba majukumu yangu ya kichungaji. Ingekuwa tu kama nafanya kazi kwa kuchoka, kwa kuzingua, ningekuwa nishatoka. So naamini juu ya furaha ya moyo wangu. Kwa lazima uwe na furaha katika moyo wako. Usikubali kuishi vitu vya kubeba beba mizigo. Kwenye maombi, mje kwenye maombi mkiwa mna ajenda na Mungu. Sio unashinda tu hapa kanisani unazungua zungua wala unapanda ngazi, mwisho utakuja kuanguka hapa uvunjike. Unakuja kufanya nini kanisani? Huku ni kazini kwa watu, kwa kina Kristo ndio kazini kwao. Kakae na wewe kwenye shughuli zako huko. Unashinda kanisani unafuata nini hapa kila siku? Unatuombea sawa, tuombee taratibu, sio unakuja kutuombea huku mara unashika viti, unaombea sijui viti vyetu. Achana na mambo hayo bwana. Wewe kafanya shughuli zako. Hizo ni ishara pia kwamba wewe unaumwa hata kama ni mwana maombi. Lazima vitu vifanywe kwa utaratibu na kwa kiasi. Asema sio amekatoa wapi akazee. Ndio niko hapa na Januari nitakuwepo sana hapa. Yaani kama hujapata hii, tegemea Januari nitakuja hapa, nitapiga mahali pengine, utapata gusa tu utakaa sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwatakie wakati mzuri wa kumalizia majira ya Advent. Usivuke mwaka na mizigo. Tua mizigo yako. Wengine mnateswa na hatia, ulifanya dhambi, umekaa na dhambi yako, unahangaika nayo. Kina baba, fika mahali maliza ya mambo. Wewe umezaa watoto huko mtaani, unakaa na mwanamke, unakaa kwa siri, unateseka. Unakaa na siri Januari mpaka Disemba, utakufa. Jilipue kama noma, acha iwe noma, lakini toa mambo yako, maisha yaendelee, yawe salama. Kuna vimama vijasiri vimeolewa lakini vimezaa na watu wengine, yani vitoto vinaitwa kwa jina langu Senoro, lakini ukivicheki hivi unaviona kama mbona kama hivi hivi. Yaani kuna vimama vijasiri jasiri. Sasa vikishatenda hizo dhambi vinatembea na hiyo magonjwa kwenye mioyo. Ndio anahangaika madhabahuni kila saa lialia huko. Hapana, tengeneza mambo yako, maliza hizo mambo. Usiniangalie kwa huruma, nimesema maliza hayo mambo. Halo? Yani maliza hayo mambo. Kijana ulipita pita huko sijui ukateleza mambo yakaribika, kuna mtoto amezaliwa, ulipita huko ulikuwa unacheza cheza, sio lazima uende kuoa hapo. Usilazimishwe ya maisha. Tuliza akili, waone wazee wakuongoze. Sio hapa lazima umuoe. Twende pole pole. Nini kilikuwepo hapa? Mipango ilikuwaje? Mipangilio iko vipi? Pole pole. Ndio maana nasema nataka akili zaidi kuliko misisimko. Kama mjaelewa mtaelewa mbinguni. Nimechoka hapa mchungaji. Naomba tusimame washarika tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uinamishe kichwa chako chini tafadhali. Anzia kule nyumbani kwenu. Usinitolee macho mzee, nimesema watu waangalie macho yao chini.
Vipi huyu mzee? Fikiri maisha ya kwako, fikiri vitu vinavyosumbua moyo wako na akili yako. Ni nyumbani, hofu za watoto, afya yako, dhambi uliyoifanya ambayo hujatengeneza mpaka sasa, au hauelewi tu mambo. Yesu ni mwenye huruma, anataka kukupumzisha mizigo yako katika mwisho huu wa mwaka. Mpe nafasi afanye jambo. Ni maombi yangu kwamba utafungua moyo wako kwa Yesu, umwambie afanye jambo jipya ndani ya maisha yako, naye Yesu yuko tayari kukusaidia kubeba mizigo yako. Utakwenda kuomba nami, na mara baada ya maombi haya tutaingia katika sehemu yetu ya pili ya ibada ya sakramenti takatifu ya meza ya Bwana. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nimesikia leo habari zangu, habari za mizigo yangu, hofu yangu na dhambi yangu. Niko mbele zako wewe uliyetualika kutua mizigo. Natua mizigo yangu kwako Bwana Yesu. Natua mizigo yangu e Bwana. Naomba rehema yako nipumzike e Bwana. Wewe ukae ndani yangu, uniongoze, unisaidie. Mwisho wa mwaka huu Bwana, nataka niwe mwepesi katika akili yangu na moyo wangu. Nimechoka e Bwana, nimechoshwa na mambo ya dunia hii, yameumiza moyo wangu, yamejeruhi akili yangu, lakini nataka kupona. Nisaidie e Bwana, urejeshe heshima yangu na thamani yangu kwangu binafsi na kwa watu wanaonizunguka na kwako Bwana. Nisaidie Bwana, hata ibada zangu ziwe ibada zilizounganishwa na wewe, nikapokee majibu ya ibada zangu mbele zako. Sadaka zangu naotoa mbele zako zikawe sababu ya wewe Bwana kunitazama na kushughulika na maisha yangu na ya watu wa nyumbani kwangu. Nisaidie leo ninaposhiriki sakramenti nikaanze mwanzo mpya katika jina lako wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Uwe na wakati mzuri, Mungu akubariki sana.